Ni wiki kadhaa tu zimepita katika mashindano ya dunia ya jump rope kuruka kamba iliyofanyika Orlando, Florida kuanzia Julai 2 mpaka 9. Sura ya kijana Kitanzania ikipambana peke yake bila taifa hata kumpa chembe ushirikiano. Kijana Hamisi Kondo akashinda medali ya dhahabu kwa upande wa freestyle.
My name is Hamisi Mohamed. I come from Dar es Salaam, 9 years old. I want to be a world champion.
Ni wakati huo akiishi duniani kwa miaka 9 tu, mtoto wa mtaani aliyekulia Dogodogo Center, lakini akiwa na moyo thabiti na mapenzi kwa nchi yake. Ijapokuwa hapati mchango wote, bado Tanzania anaendelea kuipa sifa duniani. Ingawa punde si punde, si ajabu klabu yake ya Hot Dog ya Marekani inaweza kutupokonya tonge mdomoni.
Lakini kule wa Marekani akienda na timu ya Marekani, Wamarekani watasema huyu ni mwenzetu, sio Mtanzania. Anajitahidi, anavaa jezi ya Tanzania, lakini kwenye mashindano, kwenye kushinda kupewa medali anasema Hot Dog USA ameshinda.
Hapa Dar es Salaam, Hamisi aliupata ujuzi huu kupitia wenzake watano ambao huunda timu ya taifa yenye rekodi ya kuwa bingwa dunia. Bado wanapambana bila matumaini tangu mfadhili wao Amy Kennedy kustaafu na kushindwa kuwavusha ng'ambo kwenda kuwakilisha taifa. Ujuzi huu uliopitiliza na kila mmoja akijaribu kufundisha binafsi takriban watoto 20 nyuma yake ili kuacha mizizi, bado wana usemi wanaotaka Watanzania waufahamu.
Tanzania ndio itutambue, sio Marekani. Marekani si tuenda kushindana mashindano ya dunia, lakini Marekani wao wanatudhamini sometime, lakini hatuna udhamini wa moja kwa moja, na sisi tupo hapa kama timu ya taifa.
Labda kwa kitu ambacho hakina faida kwetu sisi toka tumeuanza mchezo ni kwamba tunajituma sana, tumejaribu mpaka kuwakilisha nchi, ila bado hatujapata sapota ikiwepo ya watu kutuendeleza sisi kama serikali yetu na watu wengine kadhalika.
Wao ni maana halisi ya kujitolea, wao ni maana halisi ya ndoto, ni zile unazozitamani ungali macho. Katika kiwanja cha vumbi huko Bunju, bado ujuzi wao hauzuiliki. Maaba yao kwa mchezo huu inahitaji jicho letu na mkono kuwavusha.
Faida tuliopata katika mchezo wa kamba ni naweza kusema kwamba ni mazoezi na vitu muhimu zaidi, ila kuhusu mafanikio hakuna mafanikio yoyote.
Walishawahi kufika hadi Ikulu na kukutana na Rais mstaafu Jakaya Kikwete na kupata matumaini ya safari yao. Hamisi Kondo ambaye anaanza chuo mwezi wa 9 Marekani, anaamini mbeleni atapata nguvu ya kuwasaidia wenzake.
Kwa mimi natamani sana kwanza niwasaidie wenzangu walikopo huko, kwa sababu najua kabisa sasa hivi wanaishi maisha mabovu, umeona, na hawana nafasi kama walikopo na mimi.
Mtazamaji wa ITV, ni timu ya taifa ya mchezo wa jump rope kuruka kamba wamefanikiwa kuweza kutoa taji la ubingwa wa dunia wakishika nafasi ya pili Marekani, lakini hivi sasa miaka kadhaa imepita wanashindwa kutimiza haja zao na hawajafanikiwa kwenda kwenye mashindano ya dunia kwa mwaka 2017. Lakini mwenzao Hamisi Kondo Mtanzania huyu yuko Marekani na hivi sasa anatumiwa na timu ya Hot Dog ambao huenda miaka kadhaa ijayo akamchukua na kumpa uraia Marekani, na tukakosa kuweza kuwa na vijana wengi wa Tanzania ukizingatia mchezo huu unaingia katika mchezo wa Olympic miaka ijayo. Kutoka Dar es Salaam, Hosea Mchopa, ITV.